Pia tunafurahi sana court iliweza kureview case ile ambayo tulikuwa tumeshtakiwa CDF, bunge ilikuwa imeshtakiwa kwa sababu ya CDF, na sasa CDF imepatikana kwamba ni halali, na pia tutaendelea kuhakikisha kwamba hiyo sheria tumeitengeneza vizuri kuhakikisha hii CDF na hii funds zingine za NGAAF na oversight fund za Senate zote tuhakikisha imeingia vizuri kwa sheria kikatiba vile inatakikana. Na ndio tungependa iongezwe hizo pesa, tungependa ziongezwe, lakini kwa sababu ya hali ambao nchi iko na zile mahitaji mengi ya nchi, mimi nitasema kwamba tutaendelea na ile kiwango ambao tulipewa mwaka jana, na labda tutaweza kureview next financial year tuone kama it is possible. Tukiona kwamba uchumi imeboreshwa na uchumi imeimarika na tumepunguza, sababu tunajua tumepunguza loans, rais amepunguza hizi maloan, basi ikifika hiyo wakati tutaweza kuomba ya kwamba hizo pesa ziweze kuongezwa, kwa sababu yenyewe hiyo pesa ni kidogo. Sasa ile tunafanya budget kama hapa kwangu Teso Kusini, bado niko na ile manyumba ya matope, sababu shule ni mingi na tunapewa pesa sawa na constituency yenye iko na shule labda kidogo, pesa ni sawa, lakini ukijaribu kugawa hii pesa, ujenge darasa pale, laboratory pale, ujenge sijui nini, ile pesa ni kidogo, haitoshi. Mabweni haitoshi. Kwa hivyo in future pendekezo ni ya kwamba kama hiyo pesa inaweza ongezwa, sababu hata ukitembea popote Kenya hii, zile miradi ambazo zinaonekana wananchi wanazitambua ni miradi za NGCDF kupitia kwa bodi ya NGCDF. Asanteni sana.